Mashirika ya misaada ya kibinadamu yanaonya kuwa hali bado ni mbaya na inaendelea kuzorota katika nchi ya Kongo. Licha ya utulivu kurejea polepole katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Natalia Torrenti, mkuu wa shughuli za madaktari wasio na mipaka MSF katika Kivu Kaskazini, alisema hali ya Goma kwa sasa inaonekana kuwa shwari. Maisha yanaanza kurejea katika hali ya kawaida, usafiri umeanza na masoko yamefunguliwa. Hata hivyo, hali ya usalama ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya. Ndeye Kadileo, msemaji wa MONUSCO, mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC, amesema hali ya huko Goma ni mbaya sana na inaendelea kuzorota, huku hoja yake ikishikamana na hoja ya shirika la mpango wa chakula ulimwenguni WFP ambalo limeeleza wasiwasi wake kuhusu upungufu wa chakula, maji safi na vifaa vya matibabu kwa raia wa DRC. Tutaendelea kukuhabarisha habari mbalimbali zinazoendelea katika nchi ya Kongo na mataifa mengine ulimwenguni. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Stein TV underscore TZ.